Apologize for an error in that clip, but the Kenyan boys doing us proud in Moscow. President Uhuru Kenyatta has affirmed the country's war on drugs, saying that Kenya will strive to get rid of drug peddlers to protect the youth. Speaking in Nairobi while launching the Nairobi clean-up campaign, Uhuru urged the youth to form groups to tap into the 6 billion shillings youth kitty and empower themselves. Equally, the president cautioned against the arbitrary arrest of youths conducting business in the city center, saying they will be allocated designated areas to conduct their businesses in future. Sam Ogina reports.
Despite a hitch in the deportation of Nigerian businessman Anthony Chinedu on account of drug peddling, President Uhuru Kenyatta says the country remains resilient in fighting drug peddlers and substance abuse to unshackle majority youth yoked in the vice, inhibiting their productivity.
Yale mambo ambayo sisi tunasema tunakataa, na najua nyinyi vijana mtaniunga mkono, ni mambo ya hii, mambo ya dawa za kulevya, mambo ya pombe, hiyo tuache, si ndio? Mambo ya kazi ya haramu hii ya kupiga wazee na wazazi wetu tuache, si ni hivyo wenzangu? Ya? Lakini wale ambao wanafanya biashara halali lazima wasaidiwe na tuongeze idadi ya vijana ambao wanafanya biashara halali.
Speaking during the launch of the Nairobi cleanup exercise in Huruma, the president expressed his government's commitment to empower the youth to engage in lawful economic activities to earn them a decent living. Throwing caution to the wind, Uhuru warned Council Askaris against terrorizing youth conducting businesses within the city precincts, saying they will be allocated strategic sheds for their businesses.
Tafadhali wacha, hata kama ni kuwatengea eneo ambao wanaweza kufanya hiyo biashara, wacha tuwatengee, lakini wacha tuacha wafanye kazi, kwa sababu ukiondoa mtu ambaye anafanya kazi halali awe hawezi kujitenga, huyo ndio sasa atakuwa mhalifu. Si ni hivyo wenzangu? Na nyinyi pia tukubaliane ya kwamba tukifanya kazi pamoja na serikali ya kaunti, mkitengewa pahali muwe mnafanyia biashara zenu hapo ambao mmetengewa.
Nilisema nitafanya kazi na rais wetu, na mnaona mimi nafanya kazi na yeye kwa ajili siasa iliisha, sasa ni kusema na kutenda vile rais alisema.
Nonetheless, the president urged the youth to form youth groups to benefit them from the 6 billion shillings set aside in the 2013-2014 financial year for youth and women empowerment. Equally, Uhuru says the law will be amended to provide for 30% of government procurement done exclusively by the youth.
Ile kitu ambayo sisi tunataka ni kutafuta njia na mbinu ambazo vijana wetu wataweza kujimudi kiuchumi na kujisimamia.
The cleanup campaign is an initiative of the Nairobi County to help regain the city's former stature. Sam Ogina, KTN, Nairobi.